Wengi wanajiuliza ni nini Gen Z, yani Generation Z. Generation au kizazi inawezekana haujui, lakini kisayansi, kisiasa, kijamii, kidini, kibiashara na kiutafiti kina maana kubwa sana, kwani ndio huamua kwenye kizazi husika nini wanataka kwa kuangalia mienendo yao ya maisha. Bila kujua mienendo yao, basi kila kitu kingeshindwa kufanyika kwa ukamilifu. Leo nakujuza kuhusu kizazi Z kinachojulikana pia kama Gen Z. Kizazi hiki ni watu waliozaliwa katikati ya miaka 1990 na mwanzoni mwa miaka ya 2010. Kizazi hiki kinakuja baada ya milenia na kabla ya kizazi alfa. Kufikia mwaka 2024, Gen Z kwa kawaida wanakuwa na umri kati ya miaka 10 na 29. Sifa kuu ya kizazi hiki ni wataalamu wa kidigitali. Kizazi Z ni kizazi cha kwanza kukua na mtandao na teknolojia ya kidigitali tangu wakiwa na umri mdogo. Wanajua sana kutumia simu za mkononi, mitandao ya kijamii na zana zingine za kidigitali na kuwafanya kuwa wataalamu wa kidigitali wa kweli. Kizazi Z ni kizazi chenye utofauti mkubwa wa rangi na kabila hadi sasa. Wanathamini ujumuishaji na wanashauku kuhusu masuala ya haki za kijamii ikiwemo usawa wa kijinsia na haki za rangi. Mara nyingi wanatumia mitandao ya kijamii kupigania mabadiliko na kukuza uelewa wa masuala haya. Wakati elimu ya jadi bado ni muhimu, wengi wa Gen Z wanatumia na mbinu mbadala kujifunza kama vile kozi za mtandaoni na mafunzo ya ufundi. Wanapendelea uzoefu wa vitendo wa ulimwengu wa halisi na mara nyingi wanatafuta kazi zinazotoa urahisi, usawa kati ya kazi na maisha na zinazolingana na maadili yao binafsi. Najua utakuwa na maswali ya kujiuliza kuhusu kizazi Z cha Tanzania. Naomba nisieleze sana, maana udaku na connection ndiyo kipaumbele kuliko maendeleo. Wakubwa mnisamehe, maana bado sijasema shisha na matikiti kudondoka. Afya ya akili ni suala muhimu kwa kizazi Z. Kukua katika mazingira ya kasi na shinikizo kubwa kumeongeza uhamasishaji wa masuala ya afya ya akili. Gen Z wana uwezo mkubwa wa kutafuta msaada na usaidizi kwa wasiwasi, msongo wa mawazo na changamoto zingine za afya ya akili, na wanajadili waziwazi masuala haya ili kuondoa unyanyapaa. Uendelevu wa mazingira ni kipaumbele cha juu kwa kizazi Z. Wanatambua sana athari za mabadiliko ya hali ya hewa na wanashauku kuhusu kulinda sayari. Wengi wanashiriki katika uhamasishaji wa mazingira, kuunga mkono bidhaa endelevu na kutetea sera zinazoshughulikia masuala ya mazingira. Gen Z wanajulikana kwa fikra zao za kijasiriamali. Wengi wanatamani kuanzisha biashara zao wenyewe au kujihusisha na miradi ya pembeni. Uwezo wao wa kutumia teknolojia na ubunifu unawasukuma kuchunguza fursa mpya za biashara na kujenga njia zao za kazi. Kizazi Z ni kizazi chenye nguvu na chenye ushawishi kinachojulikana kwa ustadi wao wa kidigitali, kujitolea kwa utofauti na ujumuishi, mbinu za ubunifu kwa elimu na kazi, uhamasishaji wa afya ya akili, uhamasishaji wa mazingira na roho ya ujasiriamali. Kizazi kijacho kimechaguliwa jina la Generation Alpha au Generation Glass. Hii wakiangalia kuwa ni kizazi kitakachokuwa kimesoma zaidi ya vizazi vyote vilivyopata tokea. Pia ni kizazi kitakachotumia teknolojia zaidi ya vyote na ndiyo kizazi tajiri zaidi. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.